Na uvithamini ulivyo navyo. Ndio maana unakuta kuna watu wanatamani baba wa wengine, wengine wanatamani mume wa mwingine, anatamani mke wa mwingine. Usione vinaelewa, vimeundwa, vimechukua muda kuundwa na kutengeneza. Taratibu anza kutengeneza, taratibu anza kufanya, watu wataanza kushangaa na wewe wanatamani wawe kama wewe, kwa sababu ulianza taratibu, ulizika hali uliyoko nayo na ikakupa nafasi ya kuwa na furaha ya kuweza kufanya mambo makubwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Piga tena makofi kwa Bwana, haleluya. Siko nani anaelewa vizuri? Umeelewa ninachosema? Kila kitu sumbua si ndio hicho? Kwa wewe ni mtu mkubwa, nataka kusema wewe unaweza kuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini nasema hata mbuyu ulianza kama mchicha, utanyanyuka tu, lakini nishasema waza makubwa, lakini anza taratibu. Kuna mahali unapokwenda hautabaki hapo ulipo maisha yote, hautabaki kula matembele peke yake, hautabaki kula misumari peke yake, lakini sasa hivi kuna mahali unapokwenda, anza kuridhika na hali uliopo, kwa sababu nakwambia kuna wengine inawezekana kama ulipo na ndio ukaishia pale Mungu akakuchukua. Lakini je, haya maisha ambayo kabla Mungu hajakuchukua, je, umeishi vipi? Halo? Yaani tuseme, naomba niulize, kwa sababu wewe hauna sio tajiri, ndio watoto wako wakae vibaya, ndio watoto wako wasioge, ndio watoto wako usiwapende, kwa sababu eti hauna hela, ndio usifanye biashara, kwa sababu sina mtaji. Kwa nini usitembeze mchicha? Kwa nini usipige shaini? Kwa nini usiende ukazibue mitaro? Kwa nini usifanye chochote unachoweza kufanya? Kwa sababu kuna mahali ambapo unakwenda. Usimwangalie mtu atasema nini, bali angalia unakwenda wapi. Kuna mahali ambapo unakwenda, kuna mahali ambapo unaona. Sema tena amina, sema tena amina. Ndio maana mimi nasema hata nikipata mtu mmoja nitamhubiria, kwa sababu najua kwamba kuna mahali napokwenda. Siangalii hapa, naangalia mbele, nina furaha. Haleluya, haleluya. Mimi siogopagi. Juzi nilituma ujumbe mmoja, nilikuwa na mshauri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Waziri wa Fedha, nikatuma pale video. Sasa unajiuliza jamani, unapoongea pale unajiuliza, sasa hivi video ni rais kweli atasikiliza kweli? Mimi asijui anasikiliza wasikiliza, lakini nimesema. Haleluya. Nimesema wewe ndio itafika. Amen. Kwa nataka uanze kuona, rizika na pale ulipo. Wewe ni mtu mkubwa. Mwaka huu tumesema ni mwaka wa ukuu. Usiishi kama mnyonge. Wewe ni mkuu, ni mwanamke wa nguvu. Wewe ni mkuu, ni mwanaume wa nguvu. Wewe ni mkuu, ni binti wa nguvu. Hautajirahisisha kwa sababu hauna pesa. Rizika na ulipo, jiheshimu na watu wa kuheshimu, kwa sababu utu wako haujengwi na vitu ulivyo navyo, bali unajengwa na kile unachokiona ndani. Na jinsi unavyojiona ndani ndivyo watu wanavyokuona. Nataka uanze kujiona wewe sio mtu wa kawaida, yuko Mungu ndani mwako. Hata kutembea kwa ujasiri. Haleluya, tembea kwa ujasiri, maana kuna kama vile sipasema kwa nguvu haleluya, na si ndivyo? Leo nikasema, nikawaza, mama, ukikaa nyumbani utoke kufanya chochote, ukakaa tu mama nyumbani, ndugu yangu, hata mavazi yako yatabaki kuwa ya kama mama shamba, mama kuku. Mnanielewa vizuri? Uliwahi kuona mtu amefunga kanga na akavaa na ndala akaenda kazini? Uliwahi kumuona? Eh? Uliwahi kumuona mtu amevaa suti na tai akakaa jikoni anapika? Hujawahi kumuona? Sema mbali.
Bado.
Sasa wewe unafikiri kwa nini? Kwa sababu usipotoka utaishia kuvaa tu tena, mshukuru Mungu kwa sababu unaenda hapa kanisani, lakini ungeishia kuvaa kanga na nini jamani na ndala kila siku, na sio kosa, kwa sababu uko nyumbani, si ndivyo? Kwa hiyo pale angalau wanaotoka lazima, kwa sababu leo nikajiuliza hivi, nikauliza swali, naomba mnisaidie. Hivi tukivaa nguo, tunavaa nguo kwa ajili ya watu au kwa ajili yetu? Nilikuwa naona nauliza swali. Fikiri vizuri. Unavaa nguo kwa ajili yako au kwa ajili ya watu?
Kwa ajili ya watu.
Eh?
Kwa ajili ya watu.
Kama ni kwa ajili yako, vaa taulo, nenda sokoni. Watu wanakuambia wewe vipi bwana? Si ndivyo? Kama ni wewe bwana unataka kumbe kavaa vitu, ndio maana sikiliza. Kama uko mwanamke ulioko mahali hapa, kama kuna nguo mume wako hataki, vua.
Maana yake kama una hataki ukavaa, maana yake kuna mtu unayemvalia.
Amina, amina, amina.
Ah, jamani nimeongea kitu jamani hapo. Hebu pigie Bwana makofi nao.
Amina, amina, amina.
Wangapi wanaelewa ninachokisema? Halo? Umeelewa ninachokisema? Kwa hiyo nataka leo uanze kuridhika na pale, lakini unaenda mahali. Jambo barikiwe sana. Kama hujaridhika hutakuwa na furaha. Kama mawazo ya haya, hutaweza kuwa na mawazo mazuri. Hutaweza kuwa na mawazo. Nataka ujione wewe sio mnyonge. Ukienda mahali sio mnyonge. Nikwambia siku moja nilienda kwenye kikao cha harusi. Hicho kikao cha harusi niliitwa kama mchungaji. Na tukawekwa high table. Watu bwana tukala kuku, tukala sambusa, sausage, nini nini, tukala pale. Walipomaliza tuko high table pale. Wakasema sasa ni zamu ya kuahidi. Akasimama mtu mmoja wa kwanza. Hiyo sitasahau. Akasema mimi, haleluya. Akasema naahidi shilingi milioni 4, natoa keshi milioni 2. Ui, tukatulia kidogo. Akaja wa pili, mimi naahidi shilingi 500,000, natoa keshi shilingi 200,000. Nilikuwa na mchungaji mwenzangu tukanongezana, mzee, kwani wewe ulisema unatoa shilingi ngapi? Akasema nipanga shilingi 50,000. Wewe vipi? Na mimi nipanga shilingi 50,000. Sasa unaonaje kwa hali iliyoko hapa? Sasa mtu mwenzangu ananiambia mimi naongeza itakuwa 150,000. Nikamwambia mimi hapa nang'ang'ana 50,000 yangu hivyo hivyo kwa sababu sina hiyo 150,000 sasa hivi. Wakaendelea wakaendelea, mwingine 200,000. Walipofika kwangu nikasema 50,000. Macho makavu. Kwani sitaki kufanya kwa sababu najua sio kwamba ilikuwa sijatishika huku ndani, lakini nilichokiamua ndicho hicho. Sikufanya ili watu wanione, sikufanya watu wanipigie makofi, nimefanya kile ambacho nachokiweza. Kwani makanisani unafanyaje? Si unaangalia mtu ameahidi nini? Sasa unaahidi kitu ambacho kabisa wewe fikiria, ili mimi kwa wakati huu nikaahidi 500,000. Kweli mimi 500,000, mimi mwenyewe 500,000. Hapo 500,000 nitatoa wapi? Si ni shida. Alafu unaahidi, wanasema makofi, tumepata 500,000. Kumbe unajua sasa na yaani unajua yeye hata ukikuwa mwaka mmoja yule 500,000 kwani huwezi kutoa. Uongo jamani, naongea uongo jamani.